Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo hatutoendelea na ile nidhamu ya darasa kama kawaida, kwa sababu kuna kaida yasema haifai, la yajuzu ta'khirul bayani, la yajuzu ta'khirul bayani an waqti, haifai kuchelewesha kukiwa kuna maelezo yatakayaelezwe ukayaweka pending. Saa ingine hutokea jambo ikabidi immediately lataka lizungumziwe. Kuna klipu ya sambaa, kuna klipu yaenezwa, kuna klipu yatangazwa ya bwana mmoja yuwazungumzia kwa niaba ya mashehe, kwa kuwa kuna kanisa wamelijenga hali yakamilika, kwa hiyo bado twahitaji sadaka zenu Waislamu. Haya matukio yametokea Tanga. Mimi napenda nizungumze namna hii, ni sikuwa tuna chuki na makanisa, la. Hata mimi nimewahi kuzungumza siku nikialikwa kwenda kanisani kutoa muhadhara takwenda. Kanisa halina tatizo, wala msikiti huwa hauna tatizo. Upelekeshaji wa msikiti na upelekeshaji wa kanisa ndio husababisha matatizo, kwa sababu ule msikiti wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam haukuchomwa kwa kuwa ni msikiti, ulichomwa kwa kuwa walladhina ittakhadhu masjidan dhirara, ulikuwa ni msikiti wenye midhara. Msikiti wenyewe kazi yake ilikuwa tafriqan baina nas, badala kuwafanya Waislamu wawe kitu kimoja, tena hata kunena baina almuslimina, baina nas. Msikiti atakaifanye watu waheshimiane, sio Waislamu, watu. Kilma cha watu ni kipana kuliko kilma cha Waislamu. Ukiona msikiti hutia chuki, kuchukia wasokuwa Waislamu, huo haufai kuwa msikiti. Msikiti wataka utie chuki, kuchukia mabaya, na baya halina dini, na baya halina kabila, na baya halina familia, na baya halina nchi. Baya ni baya, likitendwa na yoyote. Dhulma ni mbaya, sawa ikifanywa na Muislamu, sawa ikifanywa na asokuwa Muislamu.
Uchafu mwingine wowote ni ubaya, sawa ufanywe na Muislamu, sawa usifanywe na Muislamu. Kwa hiyo misikiti kazi yake ni kuwachukiza watu mabaya, si kuchukiza watu watu. Sasa msikiti pia ikiwa wafanya mabaya, wapambanua, waweka kando baina ya watu na watu, wachukiza watu kuwachukia watu, haufai kusapotiwa huo msikiti, wala haufai kuambiwa hunu ni msikiti. Sasa kanisa kama kanisa halina tatizo kama lile jengo, lakini matendo yanayotendeka katika makanisa ndio sisi twatofautiana nayo, kwa sababu zamani kanisa lilikuwa halisemi Isa ni mwana wa Mungu. Zamani kanisa lilikuwa halisemi Mariam ni mke wa Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawain bainana wa bainakum. Nao ni kilima gani? Alla na'budu illa Allah, tusiabudu ila Mwenyezi Mungu, wala nushirika, tusishirikishe. Kwa hiyo kanisa ambalo kwamba litakuwa halina kushirikisha ndio limebaki kwa msingi wa kuwa hili lafaa kuitwa kanisa la ahlul kitabi. Lakini baadhi ya mingi makanisa hayako kwa namna hiyo. Sasa sisi twafaa kuliheshimu lile kanisa kwamba asli ya kanisa ni nyumba ambayo kwamba ilikuwa imewekwa ya kuabudiwa nani? Mwenyezi Mungu, wala hakuna ushirikina. Kama sisi hivi sasa hatufai tukiona msikiti wafanywa matendo mabaya yoyote tutoe amri kwamba Waislamu vunjwe, tutawaambia watu susieni hunu msikiti, lakini hatuna haki ya kufanya nini? Kuvunja msikiti, kuubomoa msikiti, kuulepua msikiti. Hakuna haki hiyo. Ile alipewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa sababu Mwenyezi Mungu alijua nia ya wale watu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametutaka tuheshimu nyumba za ibada, akatwambia walaula daf'ullahi nnasa ba'dhum li ba'dhin lahuddimat. Lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake na uadilifu wake hangekuwa ni mwenye kuwatatua, yani kufanya watu hawa wawasaidie hawa na hawa wawasevu hawa na hawa wawasapoti hawa na hawa wasimame na hawa. Yani kwa maana mafupi, lao Mwenyezi Mungu hakuweka watu kuheshimiana, la huddimat, kungekuwa ni kuvunjwa kila kitu. Akataja sawamiu, akataja biau, akataja swalawatu, akataja na misikiti, yani temple, makanisa ya Mayahudi, makanisa ya Manaswara, makanisa ya Majusi, yani kila zile nyumba za ibada. Lau si Mwenyezi Mungu kujalia hawa wakawaheshimu hawa na hawa wakaheshimu hawa na hawa wakaheshimu hawa, basi ungekuwa watu kuvunjiana nyumba ya ibada. Lakini kwa hikma yake Mwenyezi Mungu akajalia, wewe wataka nyumba gani yako iwe ya ibada, fanya. Si mwisho mwisho wa kuisha, nyote mnaoabudu mtarudi kwa nani? Kwangu mimi. Inna Allaha yafsilu bainahum yawmal, Mwenyezi Mungu ndio wao atakayekuwa hukumu. Hukumu tusiwe na haja ya kuwahukumu. Hukumu tumwachie nani? Inil hukmu illa lillah, hukumu haiko ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayejua huyu astahiki kulipwa au hastahiki kulipwa, astahiki kulipwa mazuri au astahiki kulipwa mabaya. Ni kazi yake, si kazi yetu. Sisi ni maelezo tu kueleza, si kuhukumu. Sasa shekhe aje aseme hii ni nyumba, ni nyumba ya Mungu, kama kuchangia msikiti, la, ni makosa kufananisha kuchangia kanisa na kuchangiaji wa msikiti kwa Muislamu. Wao wenyewe wataka kuchangia makanisa na wachangie watakavyo. Asokuwa Muislamu ataka kuchangia msikiti ni khiari yake, lakini sisi twamwambia Muislamu hafai, ni haramu, ni makosa, ni madhambi Kuchangia kanisa kwa njia moja au nyingine. Kuna tofauti, kuna tofauti. Pengine mtu atatuambia mbona kumpa sadaka kafiri yafaa? Naam, yafaa, lakini sio kuchangia nyumba ya ibada ambayo kwamba wajua ibada ifanyikwayo sio ile ibada ijulikanao. Ni tofauti, ni tofauti kabisa. Ni kama wewe, huyu ni Muislamu, lakini wamuona ataka kuingia baa, akwambie bosi, mpana mia 50, mwambie hata 5 sikupi. Si Muislamu? Lakini wajua yakini kwamba hapa patatumika au patatumika makosa, au mtu akwambie bosi, nimepungukiwa na Orbit PK, wazita PK sio zile za kulia marungi na mongoka, nimepungukiwa PK ninunulia na siku hizi hata si PK tena. Juzi naona klipu mwingine wala mongoka na pilipili. Haya, hawayapati. Subhanallah, mongoka na pilipili, pilipili hii pilipili, asema yeye design yake ni mpya hiyo, bado tu. Subhanallah, kama ni kukosa kusikukosa akili ni kupi huko? Ende akaitie mapilipili, ushishie mayani, ongeza kukwambia hapa ni vitamini tupu, majani green kwa green. Subhanallah. Sasa wamuona mtu yafanya vitu kama hivi, akwambie bwana nimepungukiwa na PK, mwambie pungukiwa na maji ya kunywa sikupi kwa ajili ya haya. Sasa kuna vitu hufai ni kwa sababu, si kwa kile kitu chenyewe hakifai, haifai kumsaidia mtu, yafaa, lakini kwa hali hii hufai kumsaidia, hufai kumsaidia mtu kwa hali hii. Kwa hiyo hii klipu ni makosa huyu shekhe alivyozungumza kwamba sadaka zenu Waislamu kusaidia kanisa ni kama kusaidia kujenga msikiti. Ni makosa kisharia. Hakuna mwanachuoni hata mmoja amejawizisha kuweza kutoa sadaka Muislamu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Narudia tena, haimaanishi kuwa sisi hatufai kutoa mchango kwa ajili ya kanisa kwamba twafaa kuyavunda. La, haifai, ni haramu. Haifai kuyavunda, haifai kuyatukana, haifai kuyakosea heshima, yafaa kuelezea maelezo. Hata mimi safari moja nimewahi kuulizwa, kaambiwa bana, jirani yangu amekufa ni Mkristo, nafaa kwenda mazishini? Kamwambia nenda mazishini. Makosa, tatizo haliko kwenye mazishi, tatizo liko kwa yanaofanyika mazishini. Mathalan, mimi nikupe mfano. Wajua saa ingine sisi henda tukahukumu jambo kinyume. Sisi Waislamu kukifiwa, ni wangapi wanaume na wanawake upigana makamama na si maharimu? Hakuna hayo. Sijui mmejua maana kupigana, hupigana hug mpaka unene kizungu imekuwa Kiswahili hakifahamiki. Yaani humuhagi alofiliwa ati kazani yake au ni shemeji yake, ndugu yake, mkewe, pole, wakapigana makamama. Hayo yafaa. Lakini tutakwenda ati mazishi ya Kiislamu. Hata haya nikijua hapa yafanyika si mambo yanayoruhusiwa katika Uislamu, sifai kufanya nini? Kwenda. Mtu atakuuliza ustadhi, yafaa kwenda harusi ambao sio Waislamu? Wewe niuliza, yafaa hizi harusi za Kiislamu kwenda? Manake je, harusi za Kiislamu zafanyika kiuislamu? Usiulize harusi zisizokuwa za Waislamu wafaa kwenda. Wewe wafaa kuuliza, je, harusi za Kiislamu leo ni wangapi hufanya harusi maholini wanawake, lakini kukaweko na wanaume, wapiga picha wanaume, washika kadi mlangoni wanaume, yale yafaa Kiislamu? Nijibuni, yafaa au hayafai? Wake zetu henda hawendi? Na sisi twajua wakenda kule harusini kuna wanaume, na hakuna mwanamume amwambia mke wake ukenda mlangoni kuna mwanamume ukaingia ndio talaka yako. Watakwenda wateze, na wasivyokuwa na haya wanawake wende waposti tena, angalieni harusi hiyo kama sikukosa haya. Sasa sikuuliza harusi isokuwa Waislamu, manake wale wasokuwa Waislamu hawajaambiwa wajistiri, hawajaambiwa wasitangamane. Wewe ulioambiwa usitangamane, wewe ulioambiwa ujistiri, mbona wenda kwenye harusi za Kiislamu ambazo hazifanyiki kiuislamu? Sasa tatizo si lile jengo, tatizo si yale mazishi.
Si kwamba mimi naenda yatakaofanyika kwenye mazishi, je, ni sawa? Yakubalika kiuislamu? Mikutano ifanyikao twendao ni sisi Waislamu, yaruhusika Kiislamu mikutano kama ile? Hata kama ni mikutano ya kasida, kwa maana yake siku hizi kumekuwa na mitindo hiyo. We alika muhadhara bure, hakuna atakayekuja, lakini alika kuna kasida na senti, watu watatoa. Watakuja wanawake wameipamba, waimbishwe kwenye holi. Mwenye kutoa hiyo kasida aimbe, kisha wanyoshe wanawake sauti, na wanawake nao haya, kila mmoja atakuonesha yeye huitika kwa nguvu. Haya yote mambo haya katika Uislamu hayafai, lakini sisi twayafanya, wala hakuna ulizao haya. Mtu atauliza tu, bwana, faa kwenda mazishi ya jirani yako si Muislamu? Wewe yoyoyo Muislamu, jirani yako uendapo mazishini kwao yafanyika mambo ya Kiislamu? Kwa hiyo haifai kuchangia lolote ambalo kwamba twajua hili tukilichangia tumechangia makosa, tumechangia madhambi. Wao wajenge makanisa yao, waeneze ndani ya mii makanisa yao, mwishowe yatakuwa msikiti. Iko siku yatarudi yawe misikiti, hakuna budi hilo. Lakini sisi kwenda kuyachangia ni makosa sisi kama Waislamu. Kwa hiyo usisikie kauli ya shekhe, sawa amevaa kiemba, sawa amevaa joho, sawa akakutajia na akapiga na bismillahir rahmanir rahim. Hakuna nafasi ya Muislamu kuchangia kanisa, hakuna nafasi hiyo, hairuhusiwi kabisa katika Uislamu. Na ukichangia ujue percentage yako yenda. Na si kanisa tu, mambo mengi watu huchangia. Hivi leo sasa hivi kuna siasa hizi, wengi watachangia wanasiasa. Ujue ukimchangia mwanasiasa yoyote ambaye kwamba atakuja kuwanyanyasa watu, na wewe umo. Man jahaza ghazian faqad ghaza. Mtume swalla sallam asema mwenye kumsaidia mtu kwenda kwenye jihadi na yeye kama amekwenda. Na wewe ukimsaidia mtu mwenye kudhulumu na wewe kama, na mimi sitojua, niambie mwanasiasa gani hajadhulumu? Nitajie, unaambia huyu mashallah 100%. Lakini haya yote hufikia wapi? Hufikia ulipokataa kutoa patakiwapo, umekwenda kutoa pasipo. Hii ndio tukua kaida. Ukikataa kutoa ndipo utakwenda kutoa ambapo sipo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ghera. Ikiwa hutaki kumtolea yeye, hukufanya ukamtolea Ibilisi. Kwa hiyo kuna watu watadanganyika kusikia kanisa hii ndio nyumba za Mungu, adanganyike na yeye aende akatoe. Kisha aje kwambia ustadhi, mimi nilikuwa sijui. Ulikuwa hutoi kwenye misikiti, ndio Mungu leo kwenda kukujalia ukatoa kwenye makanisa. Kwa hiyo tusighurike, naye atakuja mingi sasa. Huzuka tu mashekhe, huyu yeye atakuwa kanisa, kesho mwingine atakuja tusaidie Casablanca na sallallahu salama wal afia. Hey, akhi jamanini, tumekosa mielekeo, tumekosa mienendo, tumekosa hata kufikiria pia tumekosa. Wewe huoni haya usimame mbele ya kanisa uwaambie Waislamu kwamba wewe ni muhimu kanisa kama hili, tusimame wima likamilike mambo yake. Kukamilika mambo yake ni nini? Ni kwenda kukosewa Mungu, kutajwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Thalithu Thalatha, ni ukafiri mtupu huno. Sasa wewe wahimiza watu wabuni kitu chenye kwenda kufanya ukafiri mtupu na ushirikina mtupu ndani yake. Wao itikadi yao sawa, wao itikadi yao, lakini sisi itikadi yetu wanavyoitakidi wao si sawa. Kama wao waitakidi itikadi tunayoitakidi sisi si sawa, kwa sababu sisi wao hawakubali. Ukimwambia yoyote Mariam ni nani, atakwambia mke wa Mungu. Mwambie sisi hatuitakidi hivyo, anakwambia na mimi sitakidi. Sasa sisi ni washirikina kwao na wao ni washirikina. Kwa hiyo sisi wasitulazimishe katika ibada zao na sisi tusiwalazimishe. La ikraha, khalas, qad tabayyana rushdu min alghai. Mwenyezi Mungu ashasema kitambo, uongofu uko wazi na upotevu uko wazi. Sasa lilobakia manshaa wa manshaa, inna hadainahu sabila imma shakiran. Nimependa kutanabahisha haya kwa sababu hii klipu imetoka kwa jina la ushekhe. Tena akasema ni moja katika viongozi wanaosimamia chama cha Waislamu pale Tanga. Hakuna ushekhe hono. Ushekhe wa kufika wewe kwamba wewe wachangia makanisa, hono si ushekhe, hono ni ushaitani. Haifai, usihadaike ukaenda ukatuma ukaona ngojea na mimi nina sadaka yangu. Maana yake kwamba hivi hivi sadaka zenu Waislamu, he, tena ati wahimiza kwa sababu Ramadhani karibu watu watataka kufanya sadaka. He, Ramadhani karibu Said Abdul Qadir Jailani alikuwa akisema msemo mzuri, asema luqmatun fi batnin ja'i khairun min tashyidi alfi jami'. Hivi sasa kwanza kujenga misikiti haina priority kama kuwalisha maskini, kama kuwatibu maskini. Kujenga misikiti watu hufa na ndaa, wao wenye kwenda kuswali watu hufa na ndaa. Angalia zitu kila yeo hupanda. Jana mmeona gesi imefika nga? Jana, ha? Kilo 6 1600, na tulikinunua 600 tu. Mwaka haijafika tulikinunua 1000, yani imepanda zaidi ya 100%. Sasa shida, matatizo, nani mwenye kuyasimamia haya? Wewe uko tayari unataka kujenga msikiti wa milioni 50. Ha, jenga wa milioni 1. Wate watu hizo milioni 50, saidia watu ngawa wafungue kazi. Kunani jengo la milioni 50 wenye kula shilingi 50 hawana? Luqmatun fi batni jai, tonge moja tu kalitia katika tumbo la mwenye njaa, khairu min tashyidi alfi jami'in, ni bora kuliko kujenga misikiti 1000 ya kuswaliwa Ijumaa, kwa sababu mwanadamu ni muhimu zaidi umwangalie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakulazimisha kujengwe majumba. Mwenyezi Mungu ataka sehemu za ardhi. Ule bwana mmoja alimuuliza Abu Yazid al-Bastami, akamwambia ikifika wakati wa swala nafaa ni swali wapi? Maana sijui mahala tahara ni wapi. Ambaye wewe tahirisha moyo wako, popote utaposwali swala itaswihi. Muhimu moyo wako uwe nini? Wewe una hamu mahala pawe pasafi, moyo wako bado ni mchafu. Mwanzo safisha moyo wako. Ukisha kusafisha moyo wako, popote unaposwali Mungu atakutakabalia. Lakini taka zulia zuri, taka kisajada kizuri, taka moyo uwe mzuri. Ukiwa moyo wako mzuri, popote utakaposwali Mungu atakutakabalia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.